Well, Zari the Boss Lady bado anaendeleza ile vita yake kuhusiana na ule ugomvi, majibizano yaliyokuwa yakiendelea kwenye Instagram page ama kwenye posti za Wema Sepetu pamoja na yeye Zari. Lakini kama unavyojua, Mange Kimambi aliingilia kati ili bifu na alinunua ni design fulani hivi kama alinunua ugomvi na akaanzisha mashambulizi yeye kumuona kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye hawezi kuongea na ni yeye peke yake Mange ndo anaweza kumpatia Zari vile ipasavyo, na ndio maana akaona ni vema basi ninunue huu ugomvi. Lakini alisema kabisa isingekuwa Wema Sepetu kumkwaza basi angenunua. Lakini unafahamu Wema Sepetu aliomba msamaha kwenda kwa Mange, akamwambia da Mange bana, naomba unisamehe, hebu tusahau yale, akimaanisha kwamba yani yeye hawezi kuongea. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Mange aendelee kumtetea ama kununua huo ugomvi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye ndo anampatia zaidi Zarina Hassan. Sasa bifu limeendelea kadri Mange Kimambi anavyozungumza kuhusiana na Zari, kadri ambavyo anazidi kumchafua na kuongea mengi kuhusiana na yeye, Zarina Hassan amekuwa hakai kimya. Kama unavyomfahamu ni mtu wa kujibu. Alafu kizingatia hizi zote zimetokea kipindi ambacho tayari mwezi mtukufu umeisha, kwa hiyo watu wako free kuendeleza vile ambavyo wanaviendeleza. Mpaka wengine wanajiuliza kwamba sasa ule mwezi mnakuwa mna pretend ama ni vipi? Kwa sababu kama mnakuwa mmebadilika completely, isingetakiwa basi eti baada ya Ramadhani kuisha mnakuwa mnaendeleza zile tabia chafu chafu, inakuwa haipendezi, na maana mnakuwa watakatifu kwa kipindi kimoja tu na mambo mengine kama hayo. Kwa sababu ukweli kabisa tumeona vitu vingi sana vinaendelea kutokea. Mwezi ule mambo yalikuwa ni design fulani, unatafuta hivi matukio hauyapati kwa sababu kila mmoja alikuwa ni mtakatifu, lakini sasa hivi tumeona kila kitu kinaanza kuibuka. Sasa Zarina Hassan bado anaendeleza hivi vita na bado anaendeleza haya mashindano, unaona, sio mashindano bali ni kuna ile namna ya majibizano ambayo yapo kwa namna moja ama nyingine. Mange akizungumza hiki na Zari anakuja anamjibu kupitia upande wake wa comments ama katika comments za mashabiki zake pale ambapo anaenda kumpelekea habari ama kwenye posti zake. Sasa Zarina Hassan ameposti video fulani hivi akiwa zake huko South Africa, huko kwake Pretoria, na kuandika hivi: "When you think you're adding salt to my name, remember you only making it taste better." Yani kwamba kama unahisi kwamba unaongeza chumvi ama uongo kwenye jina langu, jua kabisa ndio unaongeza utamu zaidi. Yani unafahamu vile ambavyo ukiweka chumvi ukizidisha kwenye chakula ama kwenye mboga ama nini, unakuwa unaharibu kabisa ile taste, inakuwa inatoka kabisa, yani usikie tahamu ya kuendelea kula chakula. Lakini kwake anakuambia pale unapoongeza chumvi yani unapoongeza chumvi kwenye jina lake ama unavyoongeza uongo kwenye jina lake, ndio kabisa unazidi kuongeza utamu zaidi, kwa sababu kile unachokiongeza unaona wewe kama unaharibu, kumbe ndio unazidi kupalilia na bado watu waendelee kumpenda. Na ndio maana Zarina Hassan amekuwa ni mtu wa drama sana, amekuwa ni mtu wa mambo mengi sana, lakini namba yake ya Instagram followers sio kwamba inashuka, inazidi kuwa kubwa zaidi na kupita mastaa wengi sana wa Afrika, unaona. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba vyote vinavyofanyika sio kwamba vinamshusha hadhi, bali vinaendelea kuwa na jina. Na yeye ni mwanamke ambaye, na ndio maana amejiita kamanda in chief kubwa la maadui, kwa maana ya kwamba ni lazima tu mtamuongelea, lakini hata kama mkimuongelea vipi hamwezi mkamshusha thamani yake ama hamwezi mkamharibia ishu zake. Kwa hiyo Zari amejaribu kumjibu Mange Kimambi kihivyo, japokuwa Mange Kimambi ni muda mrefu sasa hajaendelea na haya, lakini kwa kuwa Mange kwa kuwa Zari amefunguka, basi tunaamini kwamba Mange anaweza kaliendeleza hili jambo. Unafahamu Mange aliongea vitu vingi sana kuhusiana na Zari. Aliposti picha na alikuwa anamuita tembo kwa maana ya kwamba mwili wake, kwa sababu Zari alimwambia mwenzake kwamba ana uhaba, yani alimwambia Wema Sepetu kwamba yeye shida yake ni njaa. Yani ni kwamba kishakula kishashiba basi atakuwa vizuri, kwa sababu amemwambia tu kwamba yani amebakiza kichwa tu kama boflo, yani amekondeana, ni kwamba amebakiza kichwa tu kama boflo na mambo mengine kama mengi sana. Unaona, hata kwa habari ya mafanikio, umri, alimwambia kwamba Zarina Hassan alimwambia Wema Sepetu kwamba umri wake ni design fulani hivi, anakuwa yani ni anajiona bado ni msichana wakati umri umeshaenda bila mafanikio na mambo mengine kama hayo mengi sana. Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa anabaki tu kusema jamani, msinichokoze sijui nini, mimi sipendi kuongea na ndo hivi, mkiniona kimya basi mnaniona kama ni mjinga na mambo mengine kama. Lakini mwisho wa siku akasalenda, akamwomba msamaha dada yake Mange Kimambi kwa kudhihirisha kabisa kwamba Mange, na kuachia mapambano haya uende kunisaidia, na ndicho Mange alichokifanya. Hakutaka kumwangusha Wema Sepetu. Aliposti posti nyingi sana akimzungumzia Zarina Hassan. Hata kazungumzia kwa habari ya utajiri wake kwamba yani huo utajiri anaoringa nao Zari ni wa ule urithi wa marehemu Ivan na mambo mengi sana akayasema kuhusiana na yeye, mwili tembo na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna zile screenshot ambazo aliziposti bana, kumbe Instagram wamemfanyia kitu fulani hivi Mange, wamemfutia ile posti, yani ukienda sasa hivi hauioni. Then Mange Kimambi akasema jamani, Insta wamenifutia posti yangu ya Wema na Bitu Kinao. Nyie mlio reposti, mlio reposti shenzi zenu. Mbona wakati bosi wenu anabuli Wema hakumripoti Bitu Kinao ni bonge la hivyo yani, unaona? Kwa hiyo ni ile posti ilifutwa, yani ilifichwa, yani Instagram wamefanya yao wakaificha ile posti haionekani kabisa, lakini bado watu wengine, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka yeye Mange aliposti alafu akaja akafuta, ila kuna watu ambao waliona waka screenshot, ndio Mange akasema jamani, wabongo kwa kupenda umbea, hiyo mimi niliandika alafu nikaifuta, lakini baadaye watu wakanitumia screenshot. Na kwenye hiyo ambayo Instagram wameifuta ndio kuna vitu vingi sana alivyovizungumza kuhusiana na Zarina Hassan na mambo mengine kama hayo. Hivyo kuhusiana na Kimbe wake kwamba yani alivyomuona tu Diamond yupo kule akamficha Kimbe kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu aweze kufurahi na mwenzie, afu akidanganya huku kwamba ni mwezi mtukufu. Unaona kwamba ilikuwa ni likizo, wamepisha mwezi, ila ukiisha basi wataendelea na ukaribu wao. Lakini ndio hivyo bana, mengi sana aliyasema, na Mange alikuwa na Zarina Hassan alikuwa anajibu kwa namna moja ama nyingine katika posti zake ambazo anakuwa yani I mean katika comment utakuta watu wanatoa huko anaenda kumwambia Zari, bana, umesikia Mange amezungumza kitu fulani, Wema Sepetu amezungumza kitu gani, Zarina Hassan anakuwa anajibu. Lakini ukiachana na hilo, Mange alienda mbali zaidi mpaka akaposti zile picha, zile video za zamani kabisa ambapo Dai alikuwa amemuengage ama amemvesha pete nanilia Wema Sepetu, na ndio akasema kabisa kwamba hapa ndipo bifu lilipoanzia. Yani hiyo video ndio iliyofanya ukiachana na hiyo ya pete, kuna ile ambayo ugomvi mkubwa ulianzia pale ambapo Diamond alikuwa yupo kwenye mahusiano na Zari, alafu at the same time akaenda kwenye party akawa yupo karibu sana na Wema, kitu ambacho kilimsababisha Zari aumie zaidi, na ndio Mange akaandika akasema kwamba hiyo ndo video iliyosababisha mtu kaenda kumwaga chozi BBC, na ndio iliyofanya amchukie zaidi nani? Amchukie zaidi Wema. Ukiachana na hiyo, kuna ile nyingine ya kuveshwa pete, kwa maana ya kwamba alikuwa anasema kabisa kwamba wewe mbona hauna hata historia ya kuvalishwa pete, mwenzio kavalishwa na cha kuringia, wewe ni watoto tu na mambo mengine kama hayo. Lakini hivyo yani Zari alikuwa anajaribu kuonekana kwamba naye hawezi kunyamaza, akawa anajibu vile ambavyo anajibu, lakini hili sasa mpaka akajiita Commander in Chief kwamba ni kubwa la madui, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafanya nini akampiku hata kama mkizungumza nini, yani yeye ndo mtu ambaye anawafanya watu wasilale wasifanye nini, wazidi tu kumfuatilia. Sasa leo hii anakuambia kwamba hata kama ukiongeza chumvi ama uongo kwenye jina lake, hata kama ukimharibia kiasi gani, jua kwamba haumharibii bali unazidi kumuongezea ukubwa. Yani kwa namna moja ama nyingine hii posti ina maana nyingi sana, kwamba pale unapoongeza chumvi, yani pale unapofikiri unaongeza chumvi ama uongo kwenye jina langu kwa kunichafua ama kufanya nini, ndo unazidi kuongeza zaidi utamu, kwa sababu ukimpiga teke chura unakuwa unamuongezea mwendo. Ndo kitu ambacho amekimaanisha. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi, na je, umeelewaje hii posti ama caption yake aliyoiandika kwamba pale unapoongeza chumvi kwenye jina lake Zarina Hassan ndo unaongeza utamu zaidi? Wewe umeifikiriaje? Kwako ina ukweli ndani yake ama ni Zarina kazingua? Tuadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.